Yes, mambo vipi mwanamichezo? Baada ya ushindi wa magoli matatu wa Young Africans unawafanya washike nafasi ya kwanza na pointi 46, nyuma Simba wakiwa nafasi ya tatu na pointi 36, Azam nafasi ya pili wakiwa na pointi 44. Afisa habari wa Young Africans Ali Kamwe baada ya mchezo kumalizika anasema, please wananchi, tusiingie kwenye huu mtego wa wachambuzi wasiotutakia mema. How come tuione mabingwa ikiwa tuna mechi 13 zimebaki? Huu ni mtego na msikubali kuingia kizembe. Ligi bado sana hii, kuna pointi 39 zimebaki. Acheni kabisa stori za ubingwa kwa sasa. Furaha tutafurahi tunaposhinda, tumshukuru Mungu na kisha tuanze maandalizi ya mchezo unaofuata kwa makini na ari kubwa. Jumatatu ni Yanga dhidi ya Ihefu Football Club pale Azam Complex. Focus yetu iwe hapo na sio kuanza mijadala ya paredi kwa sasa. Hizi pointi tatu za Ihefu ni muhimu sana kwetu. We are Young Africans. Mwenyekiti wa wasemaji Al Prince Pacome Ki Aziz baada ya mchezo pia ametupa kijembe kwa wale ambao walikuwa wanajiita viongozi wa Simba na ni viongozi wa Yanga, lakini ni mashabiki ambao wapo pale Azam Complex, Azam FC. Akasema kwa hiyo na viongozi wa Lucky Dube na wao wameenda kuchekea chooni. We are Young Africans baada ya ushindi wa leo magoli 3-1. Ali Kamwe anatamba kuonesha hisia kali huku akiwaomba mashabiki wao wasiamini kwamba tayari dalili za ubingwa wanazo, huku akiamini ya kwamba bado ligi ni mbichi na ligi inaweza kupinduka wakati wowote. Kwa hiyo waendelee kusubiri dakika 90 zingine za mchezo dhidi ya Ihefu Football Club, mechi ambayo wana kisasi nayo. Kumbuka walifunga kwenye mchezo wao wa kwanza. Kwa hiyo nguvu na akili wanapaswa kuelekeza huko ili waweze kuvuna alama ambazo zitawafanya basi waendelee kusogelea ubingwa taratibu taratibu. Gepo ni kubwa dhidi ya Simba, lakini gepo ni dogo dhidi ya Azam Football Club, licha kuwa bado wana viporo vya kutosha mbele ya Azam. Kumbuka hii ni ligi kuu ya Tanzania bara. Young Africans leo wamemkosa golikipa wao namba 1 Diarra, Pacome Zouzoua, Joyce Lomalisa, Kennedy Musonda, Joseph Guede, Khalid Aucho, wote hao ni kwenye kikosi cha kwanza, takriban wachezaji 6, lakini wameshinda kwa ushindi mnono wa magoli 3-1.